Mungu ana njia zake. Tuna namna moja tu ambayo tunafahamu kwamba tunapohitaji jambo kwa Mungu ili tulipate, tunategemea sana nini? Kuomba. Amen, amen. Tunategemea sana kuomba, lakini kuna mambo yanayoweza kupatikana kwa sababu tumeomba, lakini kuna mambo ambayo tumeyaacha ambayo yamebeba 75% ya majibu ya yale mambo ambayo tunahitaji Mungu afanye nini? Atutendee. Amen, amen.
Amina.
Shetani kama unavyoona, Yesu aliwahi kuongelea kitu kinaitwa njia. Yesu ndiyo kwanza kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima, kwamba yeye Yesu ndiye njia na mtu mwingine hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa apitie kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukipitia njia nyingine huwezi kufika kwa Baba.
Amina.
Njia halisi ya kufika kwa Baba lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu.
Hiyo ndio njia pekee. Sasa ukirudi katika kitabu cha Agano, katika Agano la Kale, utaona anaeleza kwamba aliwaonyesha Israeli nini? Matendo yake. Lakini Musa alimwonyesha nini?
Njia.
Njia zake.
Amina.
Kwa hiyo unaona kuna aina mbili tofauti. Kuna matendo, maana yake ni ile miujiza ambayo watu tumeomba, bahari ya Shamu imegawanyika. Tumeomba, Mungu ametoa maji wapi?
Hapana.
Kwenye mwamba. Tumeomba, chakula kimetoka wapi? Mbinguni. Tumeomba, Muhindi amekimbia mbele yetu. Kuna hao tu, lakini namna gani inatokea? Kuna njia za Mungu.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Kuna njia za Mungu, na ndio maana sasa tutajifunza kwa nini wengine aliwaonyesha tu matendo, lakini hakuonyesha njia zake. Na utaona wale ambao yule aliyemwonyesha njia zake alimuita tu sio mtumishi wake, alimuita zaidi ya mtumishi wake, alimuita huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu hiyo alifurahia kumwonyesha njia zake.
Za.
Kama tunampenda Bwana, nisikie tena amen.
Amina.
Barikiwe kabisa. Sasa ina faida gani kuzijua njia za Mungu? Ina faida gani kuzijua njia za Mungu? Kuna faida gani? Kuna faida gani kuzijua njia za Mungu? Amen. Amen.
Amina.
Sasa turudi upande wa pili. Kwenye upande wa giza, kwenye ulimwengu wa giza huku, kwenye ulimwengu wa giza pia wana njia zao.
Amina.
Kuna watu ambao wanashuhudia matendo ya mtu aliyepita kwenye njia za giza, wanashuhudia tu matendo yanayotokea. Mtu amelogwa, amechukuliwa msukule, mtu amelogwa, amepinda mdomo, ameparalyze, mtu amelogwa, amekuwa namna fulani. Njia, hebu sema njia, njia.
Njia. Njia.
Ehe, sasa Mungu anasema kwa wale waendao juu, njia yao iko kwa nani? Kwa Mungu. Amina, amina.
Amina.
Na kwa wale waendao chini, njia yao iko wapi? Gizani. Unaona sasa kuna aina mbili za watu, lakini bado ukisoma Matendo ya Mitume anasema wale watu wa kwenye mahekalu na masinagogi walikuwa wakiwakamata watu wa nini? Wa njia ile. Wanawakamata watu wa njia ile na kuwafunga na kuwapiga na kuwaua. Kuna watu wa njia ile. Mimi na wewe tu watu wa njia ile kwa jina la Yesu.